Ndugu yangu, kama unakuja kanisani kwa misa na ukiri wewe ni mpumbavu, utafaidika na misa. Na ndio maana ukichelewa misa kule na kuungamia, umechelewa misa yote, utafaidika, hujakiri wewe ni mpumbavu. Kama unasikiliza vizuri neno la Mungu, utaongozwa ili kutatua tatizo lako lolote ulilonalo katika imani, kama alivyotatuliwa huyu Anthony. Na kama unashindwa kupata jibu katika neno lake, utapata katika liturujia ya Ekaristi, kama walivyopata hawa leo Kleopa na mwenzake katika kumega mkate. Ila lazima utatuliwe tatizo lako kama unashiriki misa vizuri. Hivi kipimo kama umeshiriki misa vizuri ni jinsi ulivyotatuliwa na tatizo lako la imani. Kama hujatatuliwa, ndugu yangu, hiyo misa hujafaidika nayo. Hivi kila mmoja jitafiti, baada ya misa umepata nini? Kama hujapata chochote, misa yako ndugu yangu, umetonga maji kwenye kinu, hukufaidika na misa. Katafuta misa nyingine. Misa inamaliza matatizo ya imani ya mtu kama uko makini kuishughulikia hiyo misa ipasavyo. Hivi nawaomba wote mnaokuja misa, naomba uwe na tatizo la imani, vinginevyo haina maana yoyote. Na kama utafaidika, utakuwa tayari kuwatangazia wengine makuu uliyoyapata. Muone Kleopa na mwenzake walimwambia yule Yesu, usiende giza, jua limekuchwa, kaa nasi. Walipomtambua Yesu amefufuka, hawakujali usiku, wakapanda mlima usiku ule ule mpaka Yerusalemu kutangaza Yesu amefufuka. Na wewe ukifaidika chochote katika misa, hutakaa kimya, utawatangazia wengine makuu uliyoyapata. Kama ukupata, manake kufaidika. Hivi naomba kila mmoja aondoke kwenye misa amefaidika, na utafaidika kwa kwenda kutangaza uliyoyapata. Ufichi ukweli wa Mungu haufichiki, haufichwi. Jitahidi kupata chochote kwenye misa na watangazie wenzako. Na ndio maana misa inakwisha unapoambiwa nendeni na amani. Ili nenda na amani sija la kawaida. Maana yake nenda katangaze yote uliyopata katika misa hii. Kama kupata chochote, pole sana, misa ukufaidika. Lakini lazima ufaidike na misa ukatangaze uliofaidika nacho. Hakuna kungoja, hakuna kuficha, kama alifanya Kleopa na mwenzake. Ninawaomba wote twende kwenye misa na tatizo la imani. Muombe Roho Mtakatifu akuangazie kutatua hilo tatizo, na unapotatuliwa unapata yale yanayokupasa katika imani yako, watangazie wenzako, usifiche.
Ukweli wa Mungu haufichiki, haufichwi, ni kwa ajili ya wote. Nenda kuwatangaza ukweli ulioupata katika misa yoyote uliyoshiriki. Tumsifu Yesu Kristo.